Tunazungumza michezo, hii ni Chapesa Media, nipo na Dr. Mo. Leo Simba Spani katika uwanja pale Kaitaba Bukoba, Simba dhidi ya Kagera Sugar. Unaiona Simba Mwalimu Fadlu Davids kupata matokeo, maana wapinzani wenu wale wamekuwa wagumu zaidi kule mkoani Kagera. Ukiangalia katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, wapo chini kule, wanaweza kawa leo wakaibuka kumfunga mnyama Simba Sports Club.
Leo sisi matokeo tunapata. Yes, na hatuna shaka kwamba leo tutapata matokeo bora kabisa kabisa. Na nikwambie tu kitu. Tukicheza kanda ya Ziwa mechi inakuwa ni ngumu sana. Yes, na mara mwisho tumecheza na Kagera pale kuna uwanja wa Kaitaba, tumetoa draw 1-1 chini ya kocha Juma Ramadhani Mgunda. Kagera huwa ni wazuri wacheza na Simba, lakini wabovu wacheza na Yanga kwa sababu wana vinasaba na Yanga, unaelewa mechi inakuwa ni ngumu. Lakini leo kwa namna ambavyo tumejiandaa, leo tunashinda brother, amini mimi, tunashinda kabisa. Goli za kutosha, anaweza kupigwa bao 3 mpaka bao 4 leo.
Wana Simba Sports Club wana furaha na moyo wao kidogo ipo na amani, wanataka kumuona Elia Mpanzu siku ya leo. Kama Dr. Mo, una nini na maoni yako kumuona Elia Mpanzu siku ya mechi dhidi ya Kagera?
Leo ndio Elie Mpanzu Day. Leo ni Mpanzu Day, maana yake wana Kagera, wana Bukoba, Kahama, Biharamulo, Mwanza, Geita, Katoro wasogee kwa wingi kuja kumwona Elie Mpanzu, mchezaji hatari zaidi kwa eneo la ushambuliaji. Kwa mara ya kwanza akiwa jezi ya klabu ya Simba leo anacheza pale kuna eneo la ushambuliaji, kuna eneo la pasi ya kushoto kama mchezaji wa klabu ya Simba akiwa na jezi ya klabu ya Simba. Kwa hiyo mimi mwenyewe natamani kumuona Elie Mpanzu akicheza. Kwa hiyo leo watu wote wanaokwenda uwanjani Kaitaba, shauku yao kubwa ni kumuona Elie Mpanzu. Wana Simba nchi nzima duniani na duniani kote watamani kumuona Elie Mpanzu akicheza.
Kuna tetesi za usajili ya ligi kuu ya NBC Simba Sports Club mpaka sasa hivi wanza wanahusishwa na kiungo Faisal Salum Abdallah Feitoto kutoka pale Azam Football Club. Doctor, hii ni ya kweli? Namtaka Faisal?
FA hatua Simba push iko kubwa sana na inawezekana wiki ijayo akatangazwa kama mambo yataenda vizuri. Lakini sio FA tu, kuna wachezaji wengi sana ambako Simba imepeleka request na lengo ni kuifanya klabu ya Simba kuwa hatari zaidi kuna eneo la ushambuliaji na eneo la kiungo na eneo la uzuiaji. Sisi kama klabu tunatamani kuiona Simba yetu ikipambana na timu kubwa barani Afrika kwa ubora na kuingia top 5 au top 3 ya klabu barani Afrika. Lengo lilikuwa ni kuchukua ubingwa wa NBC Premier League, lakini pia kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika ambalo kimsingi tumeanza vyema na tupo nafasi nzuri ya kutetea ya kufika finali. Kwa hiyo Faisal kuja ni swala la muda tu.
Tumalize na hili Doctor. Leonel Ateba ameombewa na mchungaji au hajaombewa?
Ameombewa ndio. Kwani kuna dhambi yote? Hamna dhambi, ameombewa. Si mtumishi wa Mungu. Sasa watumishi wa Mungu sio kwa ajili ya kuokoa watu na kuombea watu.
Kuna dhihirisha ile kauli panapo vijana wazee hawakosi. Kwa hiyo sasa hivi wazee hawaonekani, sasa hivi wanaonekana wachungaji katika kuombea wachezaji.
Wachungaji ni watu muhimu kwa jamii. Wachungaji, mashehe, viongozi wa dini kwa ujumla ni watu muhimu kwa jamii. Sio tu kuombea watu. Hata panapotokea majanga ya kijamii tunaona wanakuwa wanahusishwa. Tokea maporomoko Kariakoo, wachungaji walihusishwa, mashehe walihusishwa, ni viongozi wa kiroho tunawaheshimu kwa sababu kila mmoja na imani yake. Kwa hiyo wanapohusishwa kwa moja au nyingine kwa maisha ya mtu, huwezi kujaji kwa sababu ndio maisha ambayo tumekulia au ndio maisha ambayo wanatakiwa wawepo. Shemaloni tumeshamsema na tumemwombea arekebishe makosa, lakini tumemwambia Mwalimu Fadlu amsaidie kupunguza makosa ambayo yanajirudia, makosa ya kuchomesha. Tunasema ni pasi mkaa inaitwa, kutoa pasi kwa mpinzani na kufunga. Lakini Shemalon pia tumemwambia uongozi wa Simba waendelee kumsaidia namna gani ambavyo anaweza karejea kwenye ubora ambao anao. Kumbuka ni mchezaji mzuri sana na ni bonge moja ya defender, center back mzuri. Isipokuwa kuna vitu fulani ambavyo vimemkuta kipindi hiki cha michezo minne mitano nyuma ya Simba, hajawa kuna ubora ule ambao tunamjua ubora wake ndio huo. Kwa hiyo binafsi niseme tu leo ataweza kacheza, lakini inahitaji umakini wa hali ya juu sana kwa sababu safu ya ushambuliaji ya Kagera ni safu bora sana.
Tumalize na hili, akitokea Alikamwe unaenda kumwambia.
Ameferi pakubwa, achana mpira, arudi kuchambua mpira. Wasogee kwa wingi kuja kumwona Elie Mpanzu, mchezaji hatari zaidi kwa eneo la ushambuliaji. Kwa mara ya kwanza akiwa jezi ya klabu ya Simba leo anacheza pale Kuna eneo la ushambuliaji, kuna eneo la pasi ya kushoto kama mchezaji wa klabu ya Simba akiwa na jezi ya klabu ya Simba. Kwa hiyo mimi mwenyewe natamani kumuona Elie Mpanzu akicheza. Kwa hiyo leo watu wote wanaokwenda uwanjani Kaitaba, shauku yao kubwa ni kumuona Elie Mpanzu. Wana Simba nchi nzima duniani na duniani kote watamani kumuona Elie Mpanzu akicheza.
Kuna tetesi za usajili ya ligi kuu ya NBC Simba Sports Club mpaka sasa hivi kwanza wanahusishwa na kiungo Faisal Salum Abdullah Feitoto kutoka pale Azam Football Club. Dokta, hii ni ya kweli? Namtaka Faisal?
FA hatua Simba, push iko kubwa sana na inawezekana wiki ijayo akatangazwa kama mambo yataenda vizuri, lakini sio FA tu, wachezaji wengi sana ambako Simba imepeleka request na lengo ni kuifanya klabu ya Simba kuwa hatari zaidi. Kuna eneo la ushambuliaji na eneo la kiungo na eneo la uzuiaji. Sisi kama klabu tunatamani kuiona Simba yetu ikipambana na timu kubwa barani Afrika kwa ubora na kuingia top 5 au top 3 ya klabu barani Afrika. Lengo lilikuwa ni kuchukua ubingwa wa NBC Premier League, lakini pia kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika ambalo kimsingi tumeanza vyema na tupo nafasi nzuri ya kutetea ya kufika fainali. Kwa hiyo Faisal kuja ni swala la muda tu.
Tumalize na hili dokta. Leonel Ateba ameombewa na mchungaji au hajaombewa?
Ameombewa ndio. Kwani kuna dhambi yote? Hamna dhambi, ameombewa. Si mtumishi wa Mungu. Sasa watumishi wa Mungu sio kwa ajili ya kuokoa watu na kuombea watu.
Kuna dhihirisha ile kauli panapo vijana wazee hawakosi. Kwa hiyo sasa hivi wazee hawaonekani, sasa hivi wanaonekana wachungaji katika kuombea wachezaji.
Wachungaji ni watu muhimu kwa jamii. Wachungaji, mashehe, viongozi wa dini kwa ujumla ni watu muhimu kwa jamii. Sio tu kuombea watu. Hata panapotokea majanga ya kijamii, tunaona wanakuwa wanahusishwa. Tokea maporomoko Kariakoo, wachungaji walihusishwa, mashehe walihusishwa, ni viongozi wa kiroho tunawaheshimu kwa sababu kila mmoja na imani yake. Kwa hiyo wanapohusishwa kwa moja au nyingine kwa maisha ya mtu, huwezi kujaji kwa sababu ndio maisha ambayo tumekulia au ndio maisha ambayo wanatakiwa wawepo. Shemaloni tumeshamsema na tumemwombea arekebishe makosa, lakini tumemwambia Mwalimu Fadu amsaidie kupunguza makosa ambayo yanajirudia, makosa ya kuchomesha. Tunasema ni pasi mkaa inaitwa, kutoa pasi kwa mpinzani na kufunga. Lakini Shemalon pia tumemwambia uongozi wa Simba waendelee kumsaidia namna gani ambavyo anaweza karejea kwenye ubora ambao anao. Kumbuka ni mchezaji mzuri sana na ni bonge moja ya defender, center back mzuri. Isipokuwa kuna vitu fulani ambavyo vimemkuta kipindi hiki cha michezo minne mitano nyuma ya Simba, hajawa kuna ubora ule ambao tunamjua ubora wake ndio huo. Kwa hiyo binafsi niseme tu leo ataweza kacheza, lakini inahitaji umakini wa hali ya juu sana kwa sababu safu ya ushambuliaji ya Kagera ni safu bora sana.
Tumalize na hili, akitokea Alikamwe unaenda kumwambia.
Ameferi pakubwa, achana na mpira, arudi kuchambua mpira.